Popote ulipo, naamini mkono wa Bwana unatenda miujiza. Tumekuwa na watumishi wa Mungu
We were with us the servants of God that are here
ambao wako hapa kutoka Canada na wachungaji kutoka hapa Tanzania.
from Canada and pastors from Tanzania.
Haya yote ni mkono wa Mungu unatenda.
All this, it is the hand of the Lord working.
Ningependa tuendelee tuna shuhuda hizi,
We would love to continue with testimonies,
kisha tutaenda kuendelea na Operation Komboa Familia.
and we'll continue with Operation Deliverance of Families.
Popote ulipo, lazima familia yako ikombolewe.
Wherever you are, your family must be delivered.
Lazima nyumba yako ikombolewe.
Your house must be delivered.
Lazima uchumi wako ukombolewe.
Your finances must be delivered.
Operation Komboa Familia ni operation inayodili moja kwa moja na familia yako.
Operation Deliverance of Families. It is an operation dealing with your family.
Ni madhabahu maalum, ni madhabahu ya Mungu inayodili na kukomboa familia.
It is the special altar. It is the altar of God that is dealing with deliverance of families.
Tunaiona Musa akienda nayo.
We've seen Moses going with it.
Tunaona mtumishi wa Mungu Gideon akaenda nayo.
We've seen Gideon taking it,
Kwa sababu Bible inasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli.
because the Bible says the hand of the Midianites, it was mighty before.
Ni nani alikomboa nyumba ya Israeli?
Who would deliver the house of Israel?
Gideon ndio aliyetumika.
Gideon is the one that was.
Mpendwa mtazamaji, maandiko yanasema wazi na nataka tutaendelea na shuhuda, lakini tusome tena pale Midian,
Beloved viewers, scripture is open, and I want us to continue testimonies. But let us read about the Midianites. The book of Judges.
Waamuzi sura ya 3.
The book of Judges.
Neno tu waamuzi, maana yake ili ufunguliwe lazima uamue.
The word judges, it means for you to be delivered, you must make a decision.
Ili uponywe lazima uamue.
For you to be healed, you must make a decision.
Ili ubarikiwe lazima uamue.
For you to be blessed, you must make a decision.
Huwezi kuwa na imani usipoamua kuwa na imani.
You cannot have faith when you don't decide to have a faith.
Maisha yako ni maamuzi ulionayo.
Your life is the decision that you have.
Kama leo unajuta, kuna maamuzi ulikosea.
If today you're regretting, there are decisions that you were wrong.
Kama leo unafurahia, kuna maamuzi ulipatia.
If you're rejoicing today, they were the decisions you made, they were right.
Maamuzi, waamuzi wanawakilisha uamuzi na wanawakilisha waamuzi waliokuwa wanasimamia Waisraeli.
Decisions. The book of Judges represents decisions, represent the judges as well that were watching over Israelites.
Wanaamua kati ya Israeli na mikono ya adui.
They would decide between Israel and the hands of the enemies.
Lakini pia maamuzi, waamuzi inasimamia maisha yako, lazima yawe na maamuzi ili ufike unakotaka.
But as well, Judges, it is standing for your life. You must have decisions for you to reach where you desire.
Familia yako leo ukiamua kufunguliwa, mtafunguliwa leo.
For your family today, when you decide to be delivered, you will be delivered today.
Mkiamua kuponywa, mtaponywa leo.
When you decide to be healed, you will be healed today.
Mkisema leo chochote kinatuchezea lazima kiambiwe.
When you're saying today, whatever that is playing with us, it must be destroyed.
Tumeamua, lazima tuinuke, lazima tuangaze, lazima familia iinuke, lazima familia iangaze.
You will be made a decision. We must arise. We must shine. Our family must arise. Our family must shine.
Mikono ya giza lazima iharibiwe, itawaachia.
Hands of darkness must be destroyed.
Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7.
Aha.
Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli, tena kwa sababu ya Wamidiani wana wa Israeli walijifanyia
Aha. Mkono wa Midian ulikuwa na nguvu juu ya nini?
ya Israeli.
The hand of the Midianite was mighty over Israel.
Ni Israeli, taifa la Mungu. Israeli, watu wa Mungu.
Israel, people of God.
Israeli, watoto wa Yakobo aliyebarikiwa.
Israel, the children of Jacob, the blessed one.
Lakini mkono wa adui, mkono wa washirikina, mkono wa wachawi
The hand of the enemies, the hand of the sorcerers, the hand of the witches,
Yes.
ulikuwa na nguvu juu ya Israeli.
it was mighty over Israel.
Leo tulikuwa na mama anashuhudia, alikuwa anauza 1000.
Today we had her. She would sell 1,000 in a day.
Baada ya upako anauza 60,000.
But after the anointing, she is selling 60,000 a day.
Na mwingine alikuwa anashuhudia korosho zake alikuwa anavuna junia 6.
And another was testifying. She had a cashew nuts.
Baada ya upako amevuna junia 18, mara 3 yake.
After the anointing, she has harvested 3 times the previous time.
Vilikuwa vinaenda wapi?
Where was it taken?
Kuna mikono usiyojua.
They were the hands and Operation Deliverance of Families.
Na Operation Komboa Familia inashughulikia mikono usiyojua.
It is working on the hands that you have no idea.
Lazima ikuachie,
They must let you go.
Amen.
lazima iharibiwe.
They must be destroyed.
Amen.
Familia lazima iweke huru.
Families must.
Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli.
Mkono wa Midian ulikuwa na nguvu juu ya Israeli.
It was mighty over Israel.
Tena kwa sababu ya Wamidiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome.
Hayo mashimo ndio.
Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga malago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata kufika Gaza.
Aha. Aha. Na wana wa mashariki wakakwea juu yao, juu yao, wakaharibu maongeo ya nchi mpaka kufika Gaza.
Wala hawakuacha katika Israeli
Maongeo ya nchi, Sijui Kiingereza nasemaje hapo.
They destroyed the increase of the earth.
Aha, tutafsirie Kiswahili.
Mtumishi, kuja niangalie Biblia nyingine.
Tutafsirie. Biblia nyingine inasemaje?
Verse 5.
Ay.
Biblia nyingine nasema, they came up with their livestock and their tents like swarms of locusts, and it was impossible to count them on their camels.
Endelea.
They invaded the land to ravage it. Midian so impoverished. Mtumishi wa Mungu, ile neno gumu kidogo.
Rudia pale uliposoma kwenye Biblia kwanza.
And they inasema Israel great impoverished because of the Midianites.
Wakaharibu maongeo ya nchi. Ndio nataka hilo tu.
Ni vitu ambavyo vilikuwa ni baraka kwa nchi, vilikuwa ni ongezeko la nchi.
Ndio nataka ulisome hilo. Wakaharibu maongeo ya nchi.
Next one.
Mstari wa ngapi pale?
Wanne.
Of earth, and they come against and they destroyed the increase of the earth.
Wakaharibu maongeo.
Yes.
Kiswahili Kiingereza kinasema maongezeko.
Increase. Exactly.
Neno maongezeko linafuatana na alama ya ongeza,
Increase. It comes along with the multiplication.
ambayo ongeza, Mungu akiwa anambariki mtu hampunguzi, anaongeza.
That when a God wants to bless you, they don't use, they multiply.
Kuna familia inatembea na alama ya toa,
There are families that are walking with the sign of minus, the sign of multiplication.
alama ya kugawanya. Gawanya.
Divide.
Ni familia, na kila mnachokipata kinagawanywa, mnabakiwa na kidogo tu.
It is a family, but whatever you gain, it is divided, and you only left with a little bit.
Kuna alama hizi, kuna ongeza,
There are four signs. There's plus, there's multiplication, there is minus, and there is division, and there's equal to.
kuna zidisha, kuna toa, kuna gawanya, kuna sawasawa. Hizi ni alama ambazo wote wanaofanya mambo makubwa duniani lazima zitumike, na zimetokana na Biblia.
These are the signs that all people that are doing great things in the world, they must be used. And they're from the Bible.
Wanaotengeneza kamera lazima aongeze, lazima azidishe, lazima agawanye.
Or they're fixing the cameras, they must multiply, they must increase, they must divide.
Anayeshona nguo lazima aongeze, lazima azidishe.
If must multiply, anything.
Ndio hata Mungu kwenye mbegu ameweka alama, akasema zikaongezeke, zikazaliane, zikazidishwe.
And that is why God, even in the seed, he said, may they be multiplied, may they increase.
Na alipombariki mwanaume na mwanamke akamwekea alama ya ongeza, enendeni zaeni
As he blessed man and a woman, and he placed a sign of go
Ikaongezeka.
mkaongezeke.
and multiply.
Ukiona Mungu anasema nitawagawa,
When you see God saying, I will divide you, it is a curse.
ni laana.
Amen.
Yes.
Ukiona Mungu anasema nitawatawanya, nitawatoa,
When you see God saying, I will divide you, I will remove you,
mkopo anasema nitawatoa.
I will minus you.
Adui huwa anacheza na alama,
The enemy, he always plays with signs.
na hizi alama kwenye familia yako leo zitafutwa na zitawekwa alama zilizo sahihi.
And there's signs in your family. Today they will be removed and they will be put
Amen.
Alama sahihi kwenye familia ni alama ya ongeza, ni alama ya kuzidishwa kwenye mambo mema.
proper signs in your family. It is a plus sign. It is a sign of multiplication in good things.
Toa inatumika kwenye mambo mabaya,
Minus is no evil things
kwamba nitatoa magonjwa, nitatoa laana katikati yenu.
that I remove. I will minus a curse between you.
Sasa adui anafanya vice versa, anatoa mafanikio, anaingiza mabaya.
Now the enemy is working vice versa, is removing prosperity and increase evil.
Familia yako ina alama gani?
Your family, what signs do you have?
Bible inasema Waisraeli, mkono wa Midian ukawa na nguvu juu ya Israeli, wakaondoa maongeo yao, wakachukua maongezeko, wakaharibu alama za ongeza,
Bible says the Israelites, the hand of the Midianite, it was mighty over Israel. And they removed their increase. They took their multiplication and they destroyed the signs of multiplications.
wakaweka toa, toa, gawanya, gawanya.
And they had placed division and minus.
Nataka uelewe,
I want you to understand
box lako la majibu linatokana na mahesabu yaliyoko nyuma.
your box of answers, it comes from the calculations that you had previously.
Huwezi kukisia box la majibu kama hujabadilisha alama.
You cannot estimate the box if you have not removed the signs.
Ukiweka 10 ongeza 10
If you have placed 10 plus 10
sawa sawa ni 20.
equals 20.
Ukitoa ile alama ongeza ukaweka toa, automatically box lako linabadilika, linakuwa 0.
When you remove the plus sign and put a minus sign, automatically your box will change. It becomes 0.
Ukitoa ile ongeza au toa, ukaweka
When you remove that sign and put a division,
gawanya, ngapi?
it becomes 1.
Moja. Ukitoa ile alama ukaweka zidisha,
When you remove that sign and plus and you put multiplication,
inakuwa ngapi? 10 mara 10,
10 times 10 is 100.
100. Nini kinabadilisha majibu?
What will change answers?
Sio alama sawa, sio boksi.
It's not a box. It is the sign that is in the middle.
Namba zinaweza kubaki vile vile, lakini katikati pakibadilika, mwisho lazima patabadilika.
Numbers can be the same, but when the central is changed, the end will be changed.
Wengi umechezewa kwa akili.
Many you've been played.
Ndicho Farao alisema, hawa watu wana alama ya ongeza, wanaongezeka sana kiuchumi kwa watoto wao.
Pharaoh said, all these people, they have a multiplication sign. They increase financially.
Tuwaacha na hii alama, huko mbele tumekwisha, majibu hatuna.
When we leave them with this sign, we will be finished. We don't have the answers.
Lazima tubadilishe alama.
We must change this.
Akasema hakikisheni hawazai watoto wa kiume, hawaongezeki, na waongezeni kibarua cha kufanya kazi, walale nusu saa tu au masaa mawili tu, maana hawatafanya mambo ya kuzaliana.
And he said, make sure they do not produce boys. They will not be multiplied. And increase a task for them to only rest for half an hour or 2 hours, because they will not have time to.
Lakini Biblia inasema Waisraeli, jamaa alijaribu kufuta alama, alishindwa.
But the Bible says the Israelites, he tried to remove the sign, but it was impossible.
Kila walipowazuia na kuwapa mizigo mizito na kuwabangamiza sana, ndio walipoongezeka sana.
Whenever they stopped them and give them hard tasks and to oppress them, that is when they multiplied greatly.
Nasema leo utaongezeka sana, utafanikiwa sana.
I'm saying today, you will be multiplied greatly. You'll prosper greatly.
Waliocheza na familia yako wamechelewa, waliocheza na nyumba yako wamechelewa, waliocheza na uzao wako wamechelewa.
Those who played with you, they've delayed. Those who are playing with your house, those who are playing with your offspring, they've delayed.
Yes, Lord.
Utaongezeka kiuchumi, utaongezeka
You will be multiplied. Financially, you'll be multiplied.
Kwa jina la Yesu.
kifamilia, utaongezeka.
Family-wise, you'll be multiplied.
Watoto wako walikuwa waolewa, wataoa na kuolewa.
Your children will be married. Amen.
Kuna watu hawataki kuona alama ya ongeza inafanya kazi kwenye familia yako.
There are people, they don't want to see a plus sign working in your family.
Umeongezeka, umepata kazi, umepandishwa cheo, hawataki kusikia.
You've multiplied. You've received a promotion. They don't want to.
Umenunua gari, hawataki kusikia.
You bought a car. They don't want to hear about it.
Umenunua shamba, hawataki kusikia.
You bought a farm. They don't want to hear.
Unaanza kuongeza nyumba, hawataki kusikia.
You start to add. They don't want to hear.
Wanapambana na alama za maisha yako.
They would fight with the signs of your life.
Leo tunapambana na alama walizokuwekea, zitaharibiwa, itawekwa alama mpya ya ongeza, ya kuzidishwa.
Today we're fighting with the marks they've placed. They will be destroyed. The new signs will be placed of multiplication, of plus sign.
Utazidishwa kimafanikio.
You'll be multiplied.
Biashara zako zitazaa biashara zingine, watoto wako watazaa watoto wengine, ndoa yako itafanya watoto wako nao wapate na ndoa na mafanikio.
Your businesses will produce more businesses. Your children will have more children. Your marriage will cause you and prosperity.
Kwa jina la Yesu.
Glory to God. Nasikia upako.
I feel the anointing.
Amen.
The Israelites,
Waisraeli wakatawaliwa na mkono wa Midian.
they were oppressed by the hand of the Midianites.
Kila walichokifanya kiligawanywa.
Whatever they did, it was divided.
Kulikuwa na alama ya toa, sio zidisha tena.
There was a sign of minus.
Soma.
Wakapanga malago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata kufika Gaza.
Ndio. Ndio.
Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote,
Katika Israeli riziki ziwazo zozote.
kondoo wala ng'ombe
Kondoo, ukisema kondoo kibibilia sasa hivi ni viwanda vya nguo,
Oh yes.
Are the textile companies.
ni viwanda vya kuzalisha material za nguo.
Are the textiles companies.
Unajua mwingine kondoo tu.
Some will say only lamb or sheep.
Kondoo ilikuwa sio mchezo.
It was not. It was very.
Mtu mwenye kondoo ni tajiri, anazalisha material za nguo.
A person with sheep, he was a rich person, will produce materials for clothes.
Endelea.
wala ng'ombe wala punda
Ng'ombe ndio ilikuwa biashara kubwa. Tajiri yoyote alikuwa anahesabika pia kwa ng'ombe.
And a rich man, they would be counted by the
Aha.
wala punda.
Punda ni malori, magari ya mizigo leo. Aha.
Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige,
Ng'ombe zao na hema zao. Ng'ombe zilikuwa zinatumika pia kubeba mizigo. Endelea. Mfano wa nzige kwa wingi.
nzige kwa wingi, nao wana ngamia zao pia
Aha. Ngamia ni malori makubwa.
walikuwa hawana hesabu, nao wakaingia katika hiyo nchi ili kuiharibu.
Hesabu. Israeli hiyo nchi ili kuiharibu tu. Kuna watu kazi yao wanakuja ni kuharibu nchi yako tu.
the people comes to destroy your land.
Ndio unaona baada ya upako mapaka yanakufa, vitu vya giza vinakufa.
That is why you see what after the anointing, hearts will be dying. Things of darkness will die.
Leo dada mmoja kutoka Morogoro, kwanza aliponywa kifafa.
Today, a lady from Morogoro, she was healed from
Familia yao walikuwa wanakufa kila mwaka mtu mmoja, wanazika watu.
and their family, each year, one of them would die.
Dada yule alipokuja kwenye upako, miaka 3 sasa hawajakufa.
When she came to the anointing, 3 years now, nobody has died.
Alama ya toa imefutwa.
The sign of minus is removed.
Kingine, alikuwa na nyumba kila kipangisha haipangiwi watu, imejaa nyuki.
Another thing, she had houses. She could not get the tenants. The house was full of bees.
Na baada ya kumwagia mafuta ikatoka nyoka, nyoka akafa na nyuki wakaondoka, wapangaji wameingia.
After the anointing oil, a snake died and the bees, and now she has tenants.
So unaona nyuki, kumbe kuna watu wanaishi badala yako.
You see bees, but there are people living instead.
Mtu akija kupanga anakuta kuna watu. Alikuwa na gari ameliuza, halinunuliki.
She had a car and she had to sell it.
Baada ya upako wa kuvuka na chako, mteja ametoka Dar es Salaam amelifuata gari, na asema watakutafuta.
But after the anointing, a customer from Dar es Salaam went for. I'm saying they will look for you.
Ya. Watu wengi wanatafuta na watu wanaowadai, watu wanaotaka kupiga, watu wanataka kukua, ndio wanatafuta, watu wanataka kukumaliza, watu wanataka kuharibu familia, ndio wanaokutafuta.
Many people will look. Evil people will be looking for you.
Sasa ninabadilisha kwa jina la Yesu Kristo.
Now I am changing it in the name of Jesus.
Utatafutwa na watu wazuri, watu wanataka kukufanikisha, watu wanataka kukupa biashara, watu wanataka kuongea na wewe, watu wanataka kukuoa.
Good people will be looking for you. People want to prosper you. People want to give you business. People want to speak to you. People want to marry you.
Israeli wakatwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Wakaamua kusema hatuwezi kubaki katika hali hii.
Yes.
They said we cannot stay like this.
Hatuwezi kuwa tunavuna kidogo wakati tunalima kingi.
We cannot harvest a little.
Hatuwezi kuwa tunafanya biashara zinakufa.
We cannot see business die.
Hatuwezi kuwa tunakuwa na watoto waolewa hawaoi.
We cannot have children.
Hatuwezi kukaa kwenye nyumba za kupanga kila siku.
We cannot stay in rented houses every day.
Wakamlilia Bwana, naye Bwana akafanyeje?
They cry to the Lord.
Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Wamidiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao.
Ndio. Aende. Bwana anatuma mtu.
And the Lord will send a person.
Kama waliokuja kufunga walitumwa, mimi nimetumwa kukufungua.
If the one that has bound you sent, I'm sent to deliver you.
Amen.
Aha.
Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia Bwana.
Bas. Bwana akamtuma nabii.
And the Lord sent a prophet.
Mwisho wake tunamwona Mungu anamuinua Gideon.
In the end, we see Gideon.
Gideon anawatoa mikononi mwa Midian.
Gideon removed them from the hands of the Midianites.
Leo utatolewa mikononi mwa Midian.
Today you'll be taken
Amen.
Leo familia yako itatolewa mikononi mwa watu wa giza.
from the hands of the Midianites.
Yes.
Your family will be taken from the hands of the Midianites.
Leo familia yako itatolewa mikononi mwa watu wa chuma ulete.
Kwa jina la
Your family will be taken from the
Leo familia yako itatolewa mikononi mwa watu wanaoleta magonjwa.
Your family will be taken from the people.
Yes.
Leo familia yako itatolewa mikononi mwa watu wanaozuia wasisome.
Your family today be removed from the people that are.
Yes.
Nasikia tuachilie upako, lakini ngoja tuone shuhuda hizi chache.
Let us see a few testimonies tomorrow.
Kesho nimetoa ofa ya watu ambao walikuwa hawajakula keki.
I've given an offer for those who have not.
Sio maana yake waliokula walilipia. Hii ni ofa tu nimetoa kwa sababu ilikuwa haipo.
This is an offer because it was not declared it on Sunday, and if you're not there.
Wakala watu hawakuwepo. Sasa leo nimewatangazia ofa, nimekasirika.
Now today I've given you an offer.
Kesho watakula.
Tomorrow you'll eat the cake.
Utakula keki ya upako.
We'll eat the anointing cake tomorrow.
Kesho kongamano la kwanza na ibada ya pili.
First and second service.
I love you. Mungu akuinue wewe na familia yako.
May God lift you and your family.
Nyota zenu zikang'ae kwa jina la Yesu.
May your stars shine in the name of Jesus.
Kazi ya Mungu ni kuponya, kufungua, kubariki, kuinua.
The work of the Lord is to heal, to deliver, to bless, to lift up.
Kazi ya shetani ni kuua, kuharibu, kuchinja, kuiba.
The work of the devil is to kill, to destroy, to steal.
Kama kuna mambo yameharibika, ni kazi ya shetani.
If there are things that are ruined, that is the work of the devil.
Unahitaji mkono wa Mungu, unahitaji neema ya Mungu.
You need the hand of the Lord. You need the grace of the Lord.
Mwingine tukamwambia, unajua miujiza ilishapitwa na wakati kwa sababu ni agano la kale, au wakati Yesu alipoondoka Yesu na wanafunzi, basi miujiza ilishia pale.
Some will say, miracles are of the old. When Jesus left,
Maana yake kazi ya Mungu ilishia pale.
it means the work of the Lord was over.
Kazi ya Mungu haijaisha.
The work of the Lord is not over.
Yesu Kristo ni yeye jana na leo na hata milele.
Jesus is the same yesterday, today, and forevermore.
Mpendwa mtazamaji, unanisikiliza?
Beloved viewers, as you can hear me, today it was the same Jesus, and tomorrow he will do it again.
Leo ni Yesu yule yule wa miujiza, na kesho atatenda. God is good. Acha tusikie shuhuda chache alafu tumalize. Tuone huyu mtu kutoka Sweden.
Let us see this person from Sweden.
Anaitwa John Mlumbu kutoka Sweden.
His name is John.
Naomba tuachilie hapo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nina sababu ya kushukuru Mungu. Mimi naitwa John, naishi Sweden.
Ndio. Unaitwa? Unaishi Sweden.
Naishi Sweden, fasi wanaita Stockholm.
Okay.
Na kufuata kila siku kwenye mtandao Mwamposa Live.
Ndio.
Alafu nilikuwa na ndugu wawili walikuwa na tatizo, umoja alikuwa miezi 4 atembei, iko ndani.
Hatembei miezi 4.
Miezi 4 iko ndani, miguu imevimba.
Ndio.
Wa pili naye alikuwa na saluni. Baada tu ya kuanza saluni akaanza kifafa, kuwa anaanguka mara 4 kwa siku.
Kuanguka kifafa.
Nikapiga simu hapa da, wakaniagizia mafuta wakawapelekea ya upako na maji.
Ya upako.
Huyo wa kwanza miguu akaanza kutembea na hivyo anafanya kazi huko Kongo.
Tayari yuko Kongo anafanya kazi. Piga Yesu makofi. Walikuja kuchukua mafuta hapa ya upako na maji.
Ya upako Na maji.
Aha.
Ya pili tena huyo kijana naye huyo ndugu nikapiga simu tena hapa, nikamwagizia, akaanza kuchipaka na kupakama mashini kwenye saluni, kumwaga maji na mafuta hivi kwa shwari, aanguki tena.
Haanguki tena kifafa. Pigieni Yesu makofi aliye hai. Yaani wewe uko Sweden umewasaidia walioko Kongo.
Ndio, na hivi na uhakika leo kila kitu kinaenda safi.
Kinaenda sawa. Njoo hapa, njoo hapa baba. Pigia Yesu makofi. Baba umefurahi. Ndugu zako
Nimefurahi. Familia yangu hiyo yote hapo.
ndio hii. Wewe uko Sweden.
Njoo inaishi.
Ukawa unafuatia kwenye mtandao.
Kila siku nakufuata na OPERATION KOMBOA FAMILIA usiku, tuko pamoja.
OPERATION KOMBOA FAMILIA.
Tuko pamoja.
Na familia imekombolewa.
Amen.
Sikiliza. Ndugu zake alikuwa atembee miezi mingapi? Mimi sijaenda Kongo, mafuta yametumwa wapi? Kongo. Kuna mtu atajiuliza kwa nini mafuta yanatumika? Kuna mtu atasema kwa nini mafuta yanatumika? Kazi yake ndio hiyo. Yanapelekwa mahali mimi siwezi kwenda. Sema amen. Na wanapokea uponyaji. Nani mtenda miujiza? Nani mtenda miujiza? Na wewe leo unapokea, ndugu zako, ukoo wako wanapokea, na kupitia wewe familia yako itapona. Mungu akubariki baba, na familia yako ikazidi kustawi. I bless. Ninawabariki katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji, hizi ni shuhuda.
Beloved viewers, these are testimonies.
Huyu ametoka Sweden.
This one is from Sweden.
Sweden.
From Sweden.
Haya ni matendo makuu ya Mungu.
These are the great works of God.
Pastor Ima, unatuambiaje? Sweden. Huyu anafuatilia kutoka Sweden, ndugu zake amepiga simu, ndugu zake wametumia mafuta na miujiza imetendeka. Alikuwa atembee miezi 4, alikuwa kwenye biashara kifafa, ameanza biashara kifafa kikaanza. Baada ya upako amefunguliwa kifafa na biashara imefunguliwa. Unasemaje Pastor Ima?
Na mtume, katika muujiza huo nilichofurahi kingine ni lile neno uliongea. Ukasema kama wewe uko kwa tumbo hapa, watu wanatoka Sweden na wanapona Kongo, na wewe uko hapo Manzese.
Wewe uko hapa Manchester.
Hii sasa ni ajabu kwamba wapone watu Sweden, mtu kutoka Sweden na ametuma Kongo. Na hicho kingine pia kinadhihirisha jinsi ambavyo Mungu ameamua kuwasaidia watu kupitia mafuta.
Ndiyo, ndio. Amen. Amen. Pale Sweden. Pastor Peter, nyie kule mnafuatilia pia. Huwa mnafuatilia pale wapi? Canada. Huyu yuko Sweden. Sweden na Canada pana umbali kidogo eh?
Mbali sana.
Mbali sana. Lakini sasa tuambie kidogo Pastor Peter, unapata watu wanasemaje wakiangalia Arise and Shine pale Canada?
Yeah. Yeah. Naamini Apostle, tumekuwa tunawasiliana wakati mwingine wakati wa simu tukipigiana, na anasema nina muumini mmoja hapa nataka kutoa ushuhuda.
Yeah. Amen. Yeah. Nataka kutoa shuhuda.
Yeah, alafu nasikia ushuhuda wake.
Amen.
Ni kweli Arise and Shine kupitia social media mliokuwa nayo inawasaidia watu wengi sana Canada.
Yeah. Yes. Amen.
Na watu wamekuwa wakipokea miujiza, watu wamekuwa wakileta testimony kwa lile ambalo Bwana amefanya.
Amen.
Na ninapenda kwamba kuona kwamba wanatafuta katika jinsi yoyote ile ya kuweza kuwa na ile point of contact, kwa sababu mara nyingi tunajikuta kwamba tunapoangalia tunapotafuta muujiza, inatakiwa tutafute muujiza kwa nguvu zetu zote, kwa sababu mtu yeyote ambaye mwenye nguvu ndo atachukua.
Amen. Ndio, ndio. Ndio.
Biblia inatueleza wazi, ndio wanateka hiyo nyara.
Wenye nguvu, wenye vurugu wanateka. Ndio.
Kwa hiyo ninaona watu wa Canada wanajaribu kwa njia zozote zile kuhakikisha kwamba imani yao inafanya kazi hata pasipo kujali umbali tuliokuwa nao kati ya Tanzania na Canada.
Ndio. Amen. Labda ungeambia kidogo, kuna ile tunawaandalia kwa ajili ya watu kutoa injili, kwa ajili ya unaweza ukawatoa kidogo, ile inaandaliwa website na nini.
Yes, kwa wakati huu, kwa kuwa tumeona kipindi hiki kinasaidia sana na watu wengi ambao ni international wana hamu sana kuwa na connection nzuri kati ya Arise and Shine na pia kuto kumiss kwamba kujua kwa mfano wengine hawawezi kuzileta barua kama ambavyo mmeleta karatasi zilizoandika mnaziona sasa hivi hapo.
Yeah. Ndio. Yes, amen. Ndio. Ndio. Ndio, hapa maombi. Watume vipi kwa email, watume vipi kwa website?
Kwa hiyo tumefanya utaratibu mzuri ambao watu wote ambao ni international tutakuwa na website ambayo itakuwa inafunguka hivi karibuni, ambayo Prayer yako request, maombi yako 12 yatakuwa yanaweza kuandikwa hata kabla hujatuma na matoleo yako kwenye hilo jambo moja kwa moja, ili kusudi tutakapokuwa tukiomba tunajua kabisa tunamwombea Joseph, tunamwombea Juma direct, na maombi yake 12 pia yamehusika katika hilo jambo.
Yeah. Yes. Ndio. Moja kwa moja ile. Amen. Amen.
Amen.
Basi nafikiri umeelewa, na pia kutakuwa na maelekezo jinsi ya kutuma shukrani yako, mbegu yako, sadaka yako. Mpendwa mtazamaji, popote ulipo, nataka uelewe hizi ni shuhuda na ni matendo makuu ya Mungu.
Beloved viewers, wherever you are, I want you to understand these are testimonies and they are great works of God.
Kuna mambo mengi sana.
There are many things.
Mambo mengi sana. Tuone ushuhuda wa Maria Pasco.
This is Maria Pasco.
Huyu aliponywa HIV.
She was healed from HIV.
Na wewe unaponywa leo.
And you will be healed today as well.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi kwa majina naitwa Maria Pascal, imetokea Arusha.
Maria Pascal ametoka Arusha.
Ndiyo.
Tuambie Maria.
Mwezi wa 11 nilipata homa kali sana, nikachukua hatua nikaenda kupima.
Ndio.
Kwenda kupima majibu hayakuwa mazuri, nikakutwa kwamba na maambukizi ya HIV.
Yalikuwaje? Maambukizi ya nini? HIV.
Ndiyo.
Aha.
Nikakumbuka uwaga nasikiliza kwenye redio huduma za mahali hapa. Nikaenda nikachukua maji na mafuta pale kwenye kituo.
Pale Sakina.
Ndiyo, nikaanza kutumia.
Maji na mafuta ya upako.
Ndiyo.
Aha.
Hapo hapo nikasikia kwamba kuna kongamano la chako ni chako.
Mkesha.
Ndiyo.
Aha.
Nikatafuta nauli nikapata, nikaja hapa.
Ulikuja kwenye chako ni chako.
Ndiyo.
Aha.
Kweli nililia na Mungu, nikamwambia Mungu, leo nahitaji damu yangu, afya yangu ni afya yangu tu.
Ndio.
Nikaomba pale, nikakanyaga na mafuta, nikarudi nyumbani.
Ndio.
Jumatatu nikaja ibada. Nikaandika kwenye yale maombi kwamba ombi langu la kwanza, Mungu naomba uniponye HIV.
Aha.
Kweli maombi yalivyoisha nikarudi nyumbani. Nikaa naendelea na maji na mafuta. Jumatano nikachukua hatua ya kwenda kupima.
Ndio.
Kweli namshukuru Mungu, nimepima, sina maambukizi.
Hakuna ukimwi tena.
Hakuna.
Nani mtenda miujiza?
Oh, Yesu sana
Umefurahi? Njoo hapa. Umefurahi?
sana, hakuna.
Hakuna HIV tena. Ulijisikiaje ulipokuta una HIV?
Nilisikia vibaya sana mpaka nikawaza kujiua.
Ulitaka kujiua. Hii inawafanya watu wengi wanajiua. Sasa mimi nikwambie, mtu amekuta na HIV, anawaza kujiua. Sasa HIV unajua inaenda kukuua. Kwani usisubiri tu sasa? Eh? Ni ile ni shetani, ni pepo. Lakini huyu ashukuriwe Mungu, alikuwa ameshasikiliza Arise, ukasema ngoja na mimi niende nikachukue mafuta.
Nikasema nitakuja na nikapanda.
Amen. Mpendwa mtazamaji, hii ni OPERATION KOMBOA FAMILIA. Mikono ya Midian lazima iachie familia. Mikono ya Farao lazima iachie familia. Familia yako ni familia iliyoamua kumkimbilia Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Tuone shuhuda za WhatsApp kama tatu tu.
Let us see WhatsApp testimonies.
Anaitwa Jessica Anthony, anatokea Morogoro.
Jessica Anthony from Morogoro.
Naye ni Morogoro huyu. Baada ya kufuatilia OPERATION KOMBOA FAMILIA, akamwaga mafuta ya upako.
After connect to 9 p.m. prayers, in the middle of the night, there was a sound, a huge sound.
Usiku wa saa 6 akasikia kishindo. Kishindo. Alipoamka akakuta bundi.
As she woke up, she realized there was a bird.
Wametoka amekuta bundi mlangoni, akamwaga maji na upako ya upako, akatoa ulimi nje, akaanza kukauka na kutoa harufu hapo hapo.
And she found the bird by the door. She poured anointing oil, and the bird started to dry instantly.
Yaani alioza hapo hapo.
And the bread got rotten instantly.
Unaweza kuona, tunaomba taarifa hiyo.
Amen. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Jessica Anthony Chilangilo, natokea Morogoro Turiani. Juzi kwenye maombi ya OPERATION KOMBOA FAMILIA nilimwaga maji na mafuta. Saa 9 usiku tukasikia kishindo, na asubuhi tuliamka tukakuta bundi mlangoni, hawezi kuruka wala kutembea, anajiburuza.
Aha.
Tukamwagia maji na mafuta ya upako, akatoa ulimi nje huku machozi yanamtoka. Muda si mrefu akakauka kama kakaushwa na umeme, akaanza kunuka muda huo huo. Tukamchukua tukamchoma. Tunashukuru sana kwa kufunguliwa Mtume. Mungu akubariki sana. Picha ni kama ambavyo mnaziona hapo.
Amen. Unaweza kuona huyo bundi. Huyo ni bundi, sio ndege wa kawaida.
Na ni usiku.
And it was night.
Ameanguka.
The bed fell.
Ameanguka kwa nini?
How?
Alikuja kufanya nini?
What was the bed doing?
Mlangoni alikuwa anafanya nini?
What was it doing by the door?
Kuna mikono inafanya kazi usiku.
Their hands that are working at night, we are working on them by the anointing.
Tunaishughulikia kwa upako. Upako wa komboa familia.
Anointing or deliverance of families.
Glory to God. Anaitwa Zawadi kutokea Musoma.
Her name is Zawadi from Musoma.
Alifuatilia maombi ya saa 3 usiku.
She self to prayers, poured water in the house,
Wakamwaga maji ndani. Wakamkuta paka amekufa nje ya nyumba bila kupigwa mahali popote.
and found a cat died without being stricken.
Na walikuwa wakijua ni paka mwema.
And they thought it was just a normal cat.
Lakini baada ya upako amekufa.
But after the anointing, the cat died.
Unaweza kumuona hapo.
Anasema kwa majina naitwa Zawadi, natokea Musoma. Kupitia kipindi cha OPERATION KOMBOA Familia, Mungu katufungua kwa kumwaga maji ndani kama mtumishi anavyoagiza. Tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2022 tulikutana na paka huyo amekufa nje ya nyumba bila kupigwa mahali popote. Lakini historia ya huyu paka alikuja tu akawa amekatalia hapa kwetu. Basi tukawa tunampa chakula kama tu paka wa kawaida, lakini tunashukuru Mungu kwa kuwa ametudhihirishia kuwa hakuwa paka wa kawaida.
Haya mambo ya kupokea usivyovijua ni hatari kwa maisha yako, kwa sababu vingine vina mikono ya watu.
It's very dangerous because some of them has hands of other people.
From nowhere. Tuone ushuhuda wa huyu aliyetoka Zanzibar.
There's this person from Zanzibar.
Anaitwa Amri Mshanu.
His name is Amri Mshanu.
Kidogo tu.
Anasema Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Amri Mshanu Kiliaki kutoka Unguja, Zanzibar. Usiku wa Jumamosi niliingia kwenye banda la kufugia kuku na kumkuta huyo nyoka. Yes, nilimwagia mafuta ya upako ambayo nilitia kwenye maji, nikamwacha. Asubuhi yake nilimkuta tayari ameshakufa, tena akiwa sehemu ya wazi kabisa.
Yaani akumpiga, alimwagia tu akaondoka.
Ndiyo mtume.
Asubuhi amekufa.
Ndiyo. Anasema Mungu aibariki huduma iendelee milele na milele. Amen.
Yuko Zanzibar huyu.
Ndiyo mtume.
Amefunguliwa. Chochote cha giza lazima kiharibiwe.
Things of darkness.
Tumalizie na ushuhuda mmoja.
Another testimony.
Anaitwa Mliama Sonda wa Morogoro.
This person from Morogoro, glorifying God through prayers.
Anamshukuru Mungu kupitia maombi. Mke wake amejisaidia kwa njia ya haja ndogo.
His wife has released a charm.
Hirizi. Huyu nataka hata simu yake ipigwe kama ipo.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Mimi naitwa Mliama Sonda wa Malinyi mkoani Morogoro. Nina ushuhuda wa mke wangu amejisaidia irizi kupitia haja ndogo inayoonekana hapo, na kwa sababu ametuma namba zake hapa tunampigia moja kwa moja.
Halo. Amina, ubarikiwe ndugu.
Amina. Mimi kwa majina naitwa Nyama Sonda,
Nyama Sonda, uko wapi?
Malinyi, mkoa wa Morogoro.
Morogoro. Ubarikiwe sana kwa ushuhuda ambao tumeupata live.
Amina.
Mungu ametenda nini kwa mkeo?
Mungu kwa mke wangu ametenda, amejisaidia haja ndogo hiyo ilizi ya mfungu mawili.
Aha.
Alikuwa anasumbuliwa
Alikuwa anasumbuliwa na nini mama?
majini.
Majini. Mke wako
Mke wangu
kwa muda gani ameteseka?
muda saa mnani yani mwezi wa 11
Miaka mingapi? Aha. Sasa wakati wa maombi ya usiku alijisaidia saa ngapi hiyo?
alijisaidia muda wa asubuhi wa saa 2.
Baada ya kufuatia maombi ya usiku
Lakini tulikuwa tunajiunganisha kila siku moja ya saa 3.
akajisaidia na wewe ukiwepo hapo.
Nilikuwa naye, nilitoka na damu.
Na damu, na hiyo pembeni ni damu nayo ilitoka. Ubarikiwe sana kuchukua ushuhuda huu. Na ilizi hiyo mwanamke huyo tangu sasa amepona, anaendelea vizuri.
Amin. Majini alipona, alafu akabaki anaumwa kifua
Aha.
na hizo akapona, akabaki anaumwa tumbo. Sasa siku ya kujisaidia hilo ndo tumbo likawa vizuri, sasa anaendelea vizuri.
Likapona. Yuko hapo mke wako?
Yupo.
Mpe niongee naye.
5,
Ubarikiwe sana.
4,
Unayo furaha?
Yesu.
Haya, nataka niwaombee baraka.
Unasikia mtumishi?
Mnataka Mungu awafanyie nini?
Atutendee, tunataka watoto pamoja, tuko watatu kabisa tunaota.
Una wake watatu.
Na tena wenyewe wote tunataka.
Wewe ni kabila gani?
Wa Marini. Nilikuja na hapo, yani hapo nilikuja.
Mliwahi kuja. Yesu anawapenda wote, Yesu atawaokoa.
Nashukuru sana.
Amen, amen. Mungu atakutendea na Mungu atakupa neema ya kumjua zaidi. Fuatilieni tu mafundisho na maombi ujue njia za Mungu.
Na tena tuna asante.
Basi weka mkono kiunoni.
Asante. Kiunoni. Ehe. Nimeshaweka.
Haya. Baba, naachilia baraka ya uzao kupitia mwanaume huyu. Uzao wa baraka, uzao wa mafanikio, na zaidi ya yote akazidi kujua njia zako sahihi, na neema yako ikapata kuonekana katika familia yake. In Jesus name. Amen. Amen. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe, Mungu akupe neema, lakini ukipata muda uje tukufundisha neno la Mungu vizuri.
Asante, nashukuru.
Haya, Mungu akubariki.
Amina.
Haya. Na mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, Mungu ana watu wengi sana,
Beloved viewers and listeners, God has many people.
na usipojua kwenda nao kwa hekima, wengine utawapoteza.
And if you don't know how to go with them with wisdom, you lose some of them.
Wanahitaji kumjua Mungu hatua kwa hatua, na popote ulipo lazima uelewe Mungu ni wa watu wote.
They need to know God step by step. And wherever you are, you must understand, Lord is for everyone.
Unaweza kuwa na misingi yako, lakini Mungu anawajua wake, na popote walipo na popote ulipo mwingine, Mungu anakutaka hivyo hivyo, na anataka akuokoe na atakubadilisha, na njia zake sasa utazijua katika jina la Yesu.
You might have your foundation, but the Lord knows his people. And wherever they are, wherever you are, God wants you just the way you are, and wants to save you and to change you. And his ways, you will get to know them in the name of Jesus.
Na ni vizuri sana kama huyu anapokuja Dar es Salaam anahitaji kufundishwa msingi baada ya mmoja, msingi baada ya mwingine, na atakuwa mtumishi mzuri sana wa Mungu.
And it is very good as this one, as he comes to Dar es Salaam, he needs to be taught foundation after foundation, and he'll be a good servant of God.
Kama mtu anaweza akamudu wake watatu, huyu akifundishwa neno na akamjua Mungu, atatumika vizuri sana kwa Mungu.
If he can manage 3 wives, when he knows the word and get to know God, he'll be used very good in the kingdom of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpendwa mtazamaji, sasa tuangalie
Beloved viewers, now let us see
irizi kutoka ndani ya tumbo.
a charm from a person's stomach.
Mtu anaweza kujiuliza, huyu mwanamke ana mapepo na mwanaume na wanawake watatu, kwa nini Mungu asiwache hivyo hivyo?
A person might ask, this woman has demons, and the man has 3 women. Why wouldn't God leave them alone?
Lakini Mungu nguvu zake hazijachagua, zimeingia kumponya hata huyo mke sijui wangapi.
But the Lord, his power is has entered and healed his wife.
Ni vizuri kujua kanuni za Mungu.
It is good to know the principles of God.
Huyo huyo mwanamke ameponywa, acha tumwache Mungu afanye kitu kwenye familia hiyo.
The same woman is healed. Let us allow God to do something in that family.
Na jambo la kujiuliza, hiyo irizi kubwa ilikaaje tumboni?
And what? Why would that huge charm stay in his stomach?
Na nini kimetokea? Na damu tunaiona hapo.
What happened? When you see blood as well,
Ametoka mwanamke na damu, na jamaa yuko pale na wake yake watatu saizi akiwa anashuhudia kwenye simu.
and a woman has released, and the man is there with his 3 wives testifying on the phone.
Mungu watu wake.
May the Lord help his people.
Na ametoa mwanamke hiyo irizi.
And the woman has released that charm.
Nani aliweka?
Who has placed it?
Nini kilifanyika?
What is done?
Kuna watu ni makatili.
People that are cruel.
Wewe unatamani kubeba mtoto, wenzako anaweka irizi.
You desire to have a child, but they put their own charms.
Bwana amekuja kutoa kilichowekwa na mikono ya Midian, kinatolewa na mkono wa Bwana
The Lord has come to remove whatever that is placed by the hands of the Midian will be removed by the hand of the Lord.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Pastor Msuo anatuambiaje? Hii ni irizi imetoka tumboni mwa mwanamke. Tuambie kidogo.
Wachawi wanatumia vitu kama mawakala wa kutesa watu.
Ha?
Ile hirizi ni ishara kwamba nguvu za giza zimewekwa ndani ya mtu kwa kuwatumia watu makatili, wameweka nguvu za giza ndani ya mtu ili zimtese.
Yeah.
Kwa hiyo tunapoona hirizi lazima tujue kwamba ule ni mkono wa shetani, sio kitu cha kawaida.
Ndio.
Lakini kwa kutumia mkono wa Mungu umeitoa hirizi.
Mkono wa Mungu umetoa irizi.
Kwa hiyo nguvu za shetani ni feki.
Ndio.
Nguvu za shetani zimetolewa na nguvu za Mungu.
Na nguvu za Mungu.
Watu wanakuwa huru kwa kutumia nguvu za Mungu.
Amen. Amen. Mpendwa mtazamaji, Midian lazima iachie maisha yako.
Beloved viewers, the Midianites must release your life.
Mikono ya Midian lazima iharibiwe, lazima ikose nguvu, lazima ufunguliwe wewe na watoto wako.
Hands of the Midianites must be destroyed, must lose their strength. You must be delivered, you and your children.
Operation Komboa Familia ni operation inayofukua nyumba za watu na kuharibu vitu vya giza kwa jina la Yesu.
Operation Deliverance of Families. It is an operation that will destroy things of darkness in the name of Jesus.
Wengine hata jana walituma, hakuna kitu watu wamechimba, udongo unatapika viungu.
Some of them are sent yesterday. Nothing is done. But the land will spit a pot.
Watu wamefikia chungu kina mailizi, wamefikia chungu kina mambo ya giza,
A pot was buried underneath the land.
akionekani. Baada ya upako udongo unatapika.
And it was not seen. But after the anointing, it was spitted.
Hutahangaisha kichwa chako, utafunguliwa kirahisi kabisa.
You will never trouble your head. You'll be delivered simply.
Kama kuna hirizi zimejificha, zitadondoka zenyewe.
If there's a charm hidden, it will fall.
Kuna vitu vya giza vitaanguka vyenyewe.
There are things of darkness. They will fall.
Yesu amenituma kufungua.
Jesus has sent me to deliver you.
Yesu amenituma kuweka huru.
Jesus has sent me to set you free.
Nuru yako itang'aa, maisha yako yatang'aa, na utainuka na kuangaza katika jina la Yesu.
Your light will shine. Your life will shine. You will arise and shine in the name of Jesus.
Kila ulipo, kabla sijaenda kuongoza operation Komboa Familia, tutakwenda kuomba.
Wherever you are, before I lead Operation Deliverance of Family, we're going to pray.
Lakini kabla ya kuomba, popote ulipo, kama una watu ambao hawajaingia YouTube au Facebook au Instagram, popote ulipo, waambie waingie mtandaoni sasa hizi, wafungue Mwamposa Live au Arise and Shine Tanzania, watakuta live sasa hizi.
But before we pray, wherever you are, if you have people that have not gone on YouTube, Instagram, and Facebook, tell them to come to tune in on Mwamposa Live or Arise and Shine Tanzania. They will find us live.
Napoenda kuachilia anointing, nyumba zao zitafunguliwa.
As I release anointing, their houses will be delivered.
Wasaidie wawe live size na upako uko live size kwa jina la Yesu.
Help them to be live. And the anointing is live at the moment in the name of Jesus.
Tunapoenda kuingia kwenye maombi na watumishi wa Mungu wote, tutaingia kwenye prayer na tutaona mkono wa Bwana.
As we enter into prayers with the servants of God, all of them will enter into prayers and will see the hand of the Lord.
Yesu unipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, movu akiniji, yafiche yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu, ngome ngome nyingine sina, na tegemea kwako. Usinitupe, e Bwana, nipe neema yako. Ni nani natu amani mwenye kuniwezesha shariwa nikingi vitani wani nakutaka mpaji vyote napata kwako, niwapo muhitaji, utani jazi vyako, naona oa anguka wanyonge uwape nguvu, poza waugua, uongoze vipofu. Bwana, Bwana umeniosha moyo kwa damu yako, neema, neema ya kutosha yapatikana kwako, kwako, kwako Bwana, na kisima Mwangu moyoni Bwana bubujika daima.
Daima.
Sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako, asante kwa nguvu zako, asante kwa upako wako, asante kwa maombi haya.
asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako, asante kwa nguvu zako, asante kwa upako wako, asante kwa maombi haya. Baba mwema, tunainua familia zetu, kila familia yetu tunainua mbele zako Mungu.
Baba mwema, tunainua familia zetu, kila familia yetu tunainua mbele zako, tunainua ndugu zetu, tunainua ukoo wetu.
Tunainua ndugu zetu, tunainua ukoo wetu Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, tunaomba baraka ya wokovu kwenye familia.
Baba, katika jina la Yesu, tunaomba baraka, wokovu kwenye familia.
Okoa watu wako, peleka watenda kazi ndani ya shamba la familia yetu, shamba lako Bwana.
Okoa watu wako, peleka watendakazi ndani ya shamba la familia yetu, shamba lako Bwana, waokoe, wabadilishe, wafungue kwa wanawake kwa wanaume, wakujue Mungu wa pekee na Yesu uliyemtuma.
Waokoe, wabadilishe, wafungue wanaume kwa wanawake, wakujue Mungu wa pekee na Yesu uliyemtuma. Baba, tunaomba mwaka huu bariki familia zetu kwa afya njema, tujalie neema ya afya, wakubwa kwa wadogo, ndani ya familia zetu.
Baba, tunaomba mwaka huu bariki familia zetu, afya njema, wajalie neema ya afya, wakubwa kwa wadogo, ndani ya familia zetu.
Tunainua familia zetu, wajalie neema ya kufanikiwa kiuchumi, kiafya, kiroho, kila mahali wakafanikiwe.
Tunainua familia zetu, wajalie neema ya kufanikiwa kiuchumi, kiafya, kiroho, kila mahali, wakafanikiwe.
Wainue ndugu zetu, watu wa ukoo wetu, kila kona wainuliwe kiuchumi, wakafanikiwe kiuchumi, wakainuke na kuangaza, nuru ikaangaze.
Wainue ndugu zetu kila kona, wainuliwe kiuchumi, wafanikiwe kiuchumi, wakainuke na kuangaza, nuru kaangaze.
Ombea familia yako na ukoo wako. Mungu awaokoe, Mungu awape afya, Mungu awafanikishe kiuchumi kila mahali.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya wokovu Bwana, ile damu ya thamani ya Yesu iliyomwagika kwa ajili ya watu wako, na unasema utaokoka wewe na nyumba yako.
Mwaka 2022, mwaka wa kibali. Omba, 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 omba,
Asante kwa ajili ya familia ya Bwana, asante kwa ajili ya wazazi, asante kwa ajili ya kila ndugu katika familia. Mungu, kwa damu ya thamani, maana nasema tusijifiche na damu ndugu walio damu pamoja na sisi. Tunaombea leo Bwana kwa ajili ya damu zetu, kwa jina la Yesu ukawakomboe Bwana kwa kila eneo la kiafya, eneo la kiroho, kwa jina la Yesu tunauliza Bwana neema yako Bwana, yale maji ya uzima kwa ajili ya watoto wako, ili kila kiu ya adui isipate nafasi kwao.
omba, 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 omba. Rabakata, rabakata, ramamama shandaraba, rebobobo shabababa, korabasaka baba. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray.
Yale maji ya uzima, ule uzima wa Mungu, ule uzima wa Roho Mtakatifu ukaachiliwe juu ya familia kwa jina la Yesu.
Ombea familia, ombea ndugu zako.
Baba, tunakataa magonjwa ya namna yoyote ya ukoo, magonjwa ya kifamilia kwa jina la Yesu tunaombea Bwana.
Paza sauti, paza sauti.
Oh rabashaka, kila namna yote ya mazingira, hali zao kwa jina la Yesu tunaombea kwa ajili ya uchumi, tunaombea kwa ajili ya mahusiano, kila mgogoro katika familia kwa jina la Yesu. Baba, damu yako ya thamani inaondoa vibambata, inaondoa vibambata vinavyowatenga katikati yao ndugu, baba na mama mkubwa, mama na baba mkubwa, na namna yoyote Bwana wa uzima, katika jina la Yesu tunauliza neema yako ikawapatanishe Bwana kwa namna tofauti, Mfalme.
Omba, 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 omba. Ombea familia. Baraboshikata baba, tunaleta familia zetu Baba, wape wokovu Baba, okoa wanaume kwa wanawake Baba, ponya maisha yao Baba, fungua maisha yao Baba, wape afya mwaka huu. Ndugu zetu wanaume kwa wanawake, wape afya mwaka huu.
Asante kwa ajili ya washangazi, asante kwa sababu ya wajomba, asante kwa sababu ya binamu, asante kwa sababu ya kila ukoo Bwana.
Wapane mama zetu na baba zetu, wape afya mwaka huu. Waokoe Bwana, waponye walio wagonjwa katika jina la Yesu.
Oh Bwana wa uzima, rika baba baba, kwa jina la Yesu.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, wape neema, wafanikiwe kiuchumi, wainue kiuchumi, wabariki kiuchumi, wafanikishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Robo shaka baba baba, oh raba shando robokala, oh basanda la bakuya, riko bobo shina. Tunatangaza agano lako, agano lako Bwana likatembee kwa ajili yao na kuwatetea Mungu magonjwa ya kila namna na roho za uonezi kwa jina la Yesu hazina nafasi juu ya kila ukoo, juu ya kila familia, kwa mamlaka jina Yesu.
Karaboshaka, karaboshaka, ramamasika, okori baba, yende bakaya, korabasika, kandobazira, robokotaba, ramasikaya, korabaraba, rabakotaba, karababa, randererebe, shantarababa, roboshika.
Rika baba baba, oh raba shamba baba, oh raba shanda baba, oh lima shanda baba, oh raba shaka baba baba, oh raba shaka baba baba, oh raba shanda baba, oh raba shaka baba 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 baba.
Pray, pray, pray. Katika jina la Yesu, sema Baba, tunainua huduma ya Arise and Shine.
Baba, tunainua huduma ya Arise and Shine.
Okoa watu wako, badilisha watu wako, wabariki kiroho, walete wanaume kwa wanawake kutoka kaskazini na mashariki na magharibi, waokoe, wabadilishe, wafungue Bwana kutoka ndani na nje ya nchi hii.
Okoa watu wako, badilisha watu wako, na bariki kiroho, walete wanaume kwa wanawake kutoka mashariki, magharibi na kaskazini. Wewe unabadilisha, wafungue Bwana kutoka ndani na nje ya nchi hii.
Baba, walete.
Bwana mamilioni na maelfu ya watu, malaki ya watu, walete Bwana, waokoe Bwana, wabadilishe Bwana katika jina la Yesu, kupitia huduma ya redio, kupitia huduma ya TV, kupitia mikutano, kupitia mahali hapa Tanganyika Packers, okoe maelfu kwa maelfu, kupitia mitandao.
Bwana, walete Bwana milioni kwa maelfu ya watu, malaki ya watu, walete Bwana, waokoe Bwana, wabadilishe Bwana katika jina la Yesu. Ya redio, kupitia TV, katika mikutano, maelfu kwa maelfu, kupitia mitandao.
Baba, okoa maisha yao, badilisha maisha yao, okoa familia zao kwa jina la Yesu.
Bwana, okoa maisha yao, badilisha maisha yao, okoa familia zao kwa jina la Yesu.
Baba, tunaleta huduma hii, ibariki kiafya, bariki watu wako afya zao, bariki viongozi, bariki watendakazi, bariki waimbaji, bariki watu wako, bariki wanafunzi katika huduma hii na makutano wote, na hata wanaokuja wapate afya, waliopo wawe na afya, wanaokuja wapate afya, wapokee uponyaji, wawe na afya njema.
Baba, tunaleta huduma hii, ibariki kiafya, bariki watu wako, bariki viongozi, bariki watendakazi, bariki waimbaji, bariki watu wako, bariki wanafunzi katika huduma hii, hata wanaokuja wapate afya, waliopo wawe na afya, wanaokuja wapate afya, wapokee uponyaji, wawe na afya njema,
Kukanyaga kwao tu, kusikiliza kwao tu, wapokee afya kwa jina la Yesu.
kwao tu, kusikiza kwao tu, wapokee afya kwa jina la Yesu.
Bariki maisha yao kwa jina la Yesu.
Bariki maisha yao kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wainue watu wako, inua huduma hii, wainue kiuchumi, inua uchumi wao, kila aliyepo, kila aliyopo, na wanaokuja na wanaosikiliza, wote wakapokee, wakafanikiwe, wakasitawi kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, wainue watu wako, huduma inue, wainue kiuchumi, inua uchumi wao, kila aliyopo, kila aliyopo, na wanaokuja na wanaosikiliza, wote watapokea, watafanikiwa, wakastawi kwa jina la Yesu.
Ombea, ombea huduma.
Baba, baba, shaba, baba, baba. Kwa jina la Yesu naombea huduma ya Arise and Shine, ye Bwana, kaokoe watu wako Mfalme, kwa jina la Yesu. Ile damu ya thamani inayonena mema kuliko ya Habili ikanene mema juu ya huduma hii, kila eneo la maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo. Ukaokoe Bwana wa uzima, ukaokoe roho zao, ukaokoe nafsi zao, ukaokoe miili yao na kuponya magonjwa, ukamtumie mtumishi wako kwa namna tofauti Bwana, kwa namna pekee, ishara na miujiza ikaitendeke Bwana, uthibitishe kwa neno lako kwa jina la Yesu, ukathibitishe, sauti yake ikawa na nguvu, ikatende mambo makubwa kwa jina la Yesu.
Yakasakaraba, yakasakaraba, repokatabaya, sikaraba, yekosakaraba, yakosakaraba, korababai, robobobai, rikarabai, shandalababababababa,
Ile nguvu ya Bwana iliyoinua watu wako, ile nguvu ya Bwana iliyotikisa kaburi na miamba, ikatikisa kila miamba, kila makatale yaliyofungwa juu ya watu wako.
shakarababababababa. Pray, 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 pray.
Tunauliza neema, tunauliza afya kwa ajili ya watendakazi kwa jina la Yesu, eneo lao la uchumi Bwana, tunaomba kwa ajili yao, tunaomba juu ya maelfu ya watu wakaendelee kuokoka Bwana, nuru ikaangaze Bwana, kama ulivyosema katika neno kwamba mataifa watasikia nuru yako, wataona nuru yako, wakaione nuru hii Bwana.
Pray, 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 pray. Omba, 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 omba.
Oh, rababashanda, kwa jina la Yesu, mataifa mbalimbali, wale waliokaa gizani wakaone nuru ya ajabu, waliokandamizwa wakaone wokovu, wakaone Bwana mkono wako ulionyoshwa, ulio hodari, unaowasaidia watu wako.
Upeleka karababa, rakaraba, rikaraba, rikarababa, rikarababa, irababa, yandarababa, rikarababa,
Rika baba baba, oh rabashanda, oh rababa baba, oh rimashanda rabo, yandarebe shaka baba baba, oh rabashaka baba baba, oh rabashanda raba, kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa ajili ya huduma hii Bwana, asante kwa maelfu, asante kwa malaki, asante kwa mamilioni, asante kwa mataifa mbalimbali ambayo bado hayajasikia, bado hayajafikiwa na nuru hii.
Kuanzia watendakazi, kuanzia kwa waimbaji na watenda kazi, waimbaji, walimu, wanafunzi, walimu, wanafunzi, watoto, watu wakubwa, wazima kwa watu wazima, wanafunzi, mikutano, watu wote rakasaka, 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 rakasaka,
Nuru ikaangaze kila pande kwa jina la Yesu. Walioko mashimoni, walioko katika ngome, walioko chini ya Bwana, walio katika kila namna ambayo ya maficho, Bwana nuru ikawaangazie katika jina la Yesu, kupitia madhabahu hii Bwana, yainuka uangaze, acha watu wakainuke kutoka katika mashimo, kutoka katika mapango kwa jina la Yesu, kutoka kwenye ngome ambazo adui amewashikilia Bwana, wataachiliwa, maana nuru itaangaza kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Amen.
Pigia Yesu makofi popote ulipo mpendwa mtazamaji. Tunaenda kuingia kwenye maombi 12.
Tunaenda kuingia kwenye maombi 12.
We're going to enter into 12 prayers.
Tuombe pamoja.
Let us pray together.
Haya maombi hapa ni ya maelfu ya watu.
These prayers here, from thousands of people.
Ni ya maelfu ya watu.
They are from thousands of people, wherever you are.
Popote ulipo. Maelfu ya watu waendelee kupokea.
Thousands of people to receive.
Maelfu kwa maelfu ya watu waendelee kufunguliwa.
Thousands and thousands of people to continue to be delivered.
Maelfu ya watu waendelee kubarikiwa kwa jina la Yesu aliye hai.
Thousands of people to continue to be blessed in the name of the living Jesus.
Haya ni maombi.
These are prayers.
Maombi 12 ya mwaka mzima.
12 prayers for the whole year.
Tumeona jana maelfu ya watu wameanza kujibiwa.
We've seen yesterday thousands of people, they've started to receive.
Wengine wamejibiwa tayari mawili na mwezi haujaisha.
Some of them, two of them, and the month is not even over.
Mungu akutendee na wewe leo.
May God do it to you as well.
Mwamini Mungu.
Believe God.
Kama umeandika, weka kwenye TV yako.
If you have written, put them on your TV, and later on you'll send them.
Kisha baadaye utatuma, yatafika.
They will come to us, and we'll give you a way to send them in the name of Jesus.
Na tutakutendea kupa njia ya kutuma kwa jina la Yesu. Tunaenda kuomba.
We're going to pray.
Sema Baba, kwa jina la Yesu tunainua maombi haya 12 mbele zako Mungu.
Say, Father, in the name of Jesus, we lift up these 12 prayers in front of you, Father.
Maombi 12 ya watu wako.
12 prayers with your people.
Tunakushukuru kwa majibu uliyotenda.
We thank you for your answers.
Tunaamini unaendelea kutenda.
We believe that you're working.
Tunainua maombi tena 12.
We bring our 12.
Ombi la kwanza, ombi la pili, la tatu na la nne.
We bring the first prayer, second prayer, third and fourth.
Tunaleta ombi la tano, ombi la sita, ombi la sita tunaleta mbele zako kwa jina la Yesu.
We bring the fifth one, sixth, sixth. We bring it before you in the name of Jesus.
Tunainua mbele zako kwa jina la Yesu.
We bring them before you in the name of Jesus.
Tunainua maombi yote, maombi masita.
We bring all the prayers.
Ya kwanza, watendee Bwana.
The sixth prayer, the first one. May you do it to them, Lord.
Wanaotaka watoto wape, wanaotaka nyumba wape, wanaotaka ndoa wape, wanaohitaji uponyaji waponye, wanaohitaji hitaji lote watendee kwa jina la Yesu.
The people that are looking to have children, may give them houses. If those are looking for marriages, if they want healing, heal them. Those who may you
Omba, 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 omba,
pray, pray, pray. Tunaomba Mfalme wa Amani ukatujibu maombi yetu, ukajibu ombi la kwanza, ukajibu ombi la pili, ukajibu ombi la tatu, ukajibu ombi la nne, ukajibu ombi la tano, ukajibu ombi la sita, ukajibu maombi yetu. Wewe ni Mungu ujibuye.
omba, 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 omba.
Reka sata yabo keseterebo. Sante Mfalme wa Amani kwa kuwa unajibu maombi yetu. Asante kwa ajili ya maombi tuliyokusanya. Tunaomba Mtakatifu ukamtendee kila mwanaume, ukamtendee kila mwanamke, ukamtendee kila mtoto.
Shika, shika,
Tunaomba ombi la nne kwa jina la Yesu, ukawatendee Bwana kwa namna tofauti. Tunaomba tena Bwana kwa ajili ya ombi la tano, ukawatendee wanawake hawa, ukawatendee wanaume hawa Bwana, kila mahitaji yao kwa jina la Yesu.
shika. Omba, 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 omba
Walioomba eneo la viwanja, walioomba mambo ya mahusiano, waliotaka kufunguliwa, wanaotaka kuponywa, wanaotaka wokovu, wengine wanataka kuacha pombe. Bwana, wameandika mahali hapa, na wewe unayeona kila jicho lako linaona. Bwana, kaguse kila maombi ya watu wako, ukawajibu Bwana wa uzima, unayejibu kwa moto, ukajibu maombi ya watoto wako. Oh Bwana, tunaomba kwa ajili ya ombi la sita. Rika baba baba, asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya Mungu. Wewe ni Mungu jibuye, unayejibu maombi ya watoto wako. Tunakushukuru kwa ajili yako, tunakushukuru kwa sababu ya maombi haya.
katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, kwa jina la Yesu tunainua ombi la saba, ombi la nane, la tisa na la 10.
Baba, kwa jina la Yesu tunainua ombi la saba, ombi la nane, la tisa na la 10.
Tunaleta ombi la 11 na ombi la 12.
Tunaleta ombi la 11 na 12.
Mjibu kila mwanaume, tendee kila mwanamke, wajibu kila familia.
Jibu kila mwanaume, jibu kila mwanamke, wajibu kila familia, wape haja zao, watendee mwezi huu, watendee wiki hii, watendee wengine leo.
Mungu wape haja zao, watendee mwezi huu, watendee wiki hii, watendee wengine leo. Omba, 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 omba.
Baba, asante kwa ajili ya maombi ya saba. Mungu unayejibu kwa moto, ukaendelee kuwajibu watoto wako. Tunaleta hilo ombi Bwana, kila ambaye ameomba kwa ajili ya ombi hilo la saba tunaliweka mikononi mwako Mungu. Asante kwa sababu unajibu maombi yao, unajibu kila eneo, kila nyanja kwa mamlaka jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya ombi la nane. Baba, asante kwa ajili ya maombi ya watoto wako ambao wameandika, e Bwana, wameandika ni kwa imani Mfalme, kwamba wanajibiwa maombi yao kama vile ambavyo waliandika wengine, ndivyo ambavyo watoto wako wameandika. Bwana, asante kwa sababu ya yale walioandika. Asante kwa sababu ya ombi la tisa. Mungu, tunaiweka mikononi mwako Baba, asante.
Shika, shika, Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen, amen. Mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, sasa ni time ya OPERATION KOMBOA FAMILIA.
Beloved viewers, now it is the time Operation Deliverance of Families.
Utapita na mafuta nitakayoyaombea na maji nitakayoyaombea.
You will pass through the oil that I pray and the water that I pray for.
Utapita kwenye nyumba yako, utapita kwenye ardhi yako.
You will pass into your house, pass to your land.
OPERATION KOMBOA FAMILIA, huu ni wakati wako kwa jina la Yesu.
Operation Deliverance of This is your time. In the name of Jesus, take the water you have,
Chukua maji ulionayo sasa, chukua mafuta ulionayo sasa.
take the oil you have.
Kama una mafuta, kama huna mafuta, chukua yote ya maji.
If you don't have oil, take any
Maji hata ya mtungini chota.
water.
Upako uko sasa kwa jina la Yesu.
Anointing is here now. In the name of Jesus.
Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mafuta ya upako, mafuta yaliyoinuliwa na maji yaliyoinuliwa.
Father, in the name of Jesus, I thank you for the anointing, the oil that is lifted, the water that is lifted.
Nakushukuru Mungu kwa ajili ya mafuta na maji juu ya maisha ya watoto wako walioinua saa hii, mahali popote, yoyote, nyumba yoyote, popote, na aweke wakfu.
I thank you, God, because of the oil and the water over the lives of that are lifted now. Any house, I set them up.
Yawe maji ya upako, yasiyo maji ya kawaida.
The anointing,
Mafuta, pokea upako.
oil, receive anointing, water, receive anointing.
Maji, pokea upako. Kuanzia sasa wewe ni maji ya upako, mafuta ya upako, kwa ajili ya ishara, miujiza na utendaji wa kazi ya Mungu, kuziharibu kazi za giza kwenye ardhi, kwenye nyumba, kwa maisha ya watu, kwenye miili yao.
From this moment, your anointing and anointing, signs, wonders for the work of destroy the work of from the land, in the houses, to the lives of to their bodies.
Chochote cha giza kikateketee, kilichojificha kiwekwe wazi, viini macho vikawe wazi, mazingaombwe yawekwe wazi, na kila kilichojificha kiharibiwe sasa hivi.
Anything of darkness be anything hidden be mouths be anything be revealed, anything that is hidden, destroyed,
Kiharibiwe, kilichofukiwa kikatapikwe, hata kilichofukiwa kwenye nyumba, ardhi kapasuke na kukitapika kwa jina la Yesu.
anything that is buried spit it out. In the name of Jesus.
Maji pokea upako, mafuta pokea upako kwa jina la Yesu.
Receive anointing in the name of Jesus.
Amen. Pale ulipo, chukua maji hayo au mafuta hayo, gusa kwa kidole, kwa mkono wako. Hata kama na watoto wagusishe chini ya nyayo.
If you have your children,
Gusa nyayo zako. Lazima utembee na ushindi, lazima utembee na mafanikio.
touch the soul,
Yawe maji ya mafuta, gusisha nyayo zako, ni muhimu na ni baraka.
whether it is water or your soul,
In the name of Jesus. Gusa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
touch it. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Sasa anza kupita nyayo zako, pita kwenye nyumba yako na nyayo za upako, nyayo za upako.
Now start to pass through your house, and the feet that are anointed, the feet that are anointed, pass through your land, pass through your room, sprinkle the oil, sprinkle the water, throw it in the name of Jesus.
Pita kwenye ardhi, pita kwenye vyumba, nyunyiza mafuta, nyunyiza maji, rusha kwa jina la Yesu. Rashia kidogo, kila kona, kila chumba, kila bafu, kila choo, kila mahali mnapositi, sitting room yenu, kila chumba, kila jiko, achilia kila mahali mnapoweka vitu vya muhimu, mnapoweka vyakula, unapoweka pesa zako, achilia upako, achilia upako.
Throw some of it in every corner, in every room, in every bathroom, in every washroom, everywhere that you sit, in a sitting room, every room, every kitchen, everywhere that you place your food, that you place your money, release anointing, release anointing.
Kila mahali unapolala watoto, unapolala mume wako, achilia upako.
The place the children sleep, or where you sleep with your husband, release anointing.
Kila vitu vya giza vinateketea kwenye milango nje, kwenye ardhi nje.
Of darkness be consumed at the door, in the land outside.
Kama kuna miti mikubwa iachilie maji.
There are trees, release that water.
Kuna chochote kilicho cha kawaida kiachilie maji
If there's anything that is strange, release that in the name of Jesus.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Rusha kidogo juu ya bati yako kwa jina la Yesu.
Throw it above your roof. In the name of Jesus.
Amen. Pale ulipo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Mungu wa mbinguni amekwisha tenda.
Where you are, beloved, listeners and viewers, God in heaven has already done it.
Amini tu, amini tu, amini tu.
Just believe. Just believe.
Pale ulipo umefunguliwa, umeponywa, umewekwa huru.
Where you are, you're delivered. You're healed. You're set free.
Yesu amekuponya. Haijalishi unalia au unalia, acha kulia sasa.
It doesn't matter whether you're crying, stop crying now.
Yesu amekufungua.
Jesus has delivered you.
Popote ulipo sasa, chukua simu yako, inua juu kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka.
Wherever you are now, take your cell phone, you lift it up for this is a service.
Hii ni ibada kamili. Toa mbegu yako, toa sadaka yako. Unapeleka injili, peleka injili. Mbegu yako ya imani kupeleka injili, toa injili.
Your seed of faith,
Unatoa dhabihu, toa. Unatoa fungu la kumi, toa. Mbegu ya injili toa. Inapokufikia na maombi yanapokufikia, ni gharama zinatumika. Na wewe ni wa thamani kuliko pesa yoyote ile. Ndio maana tunalipia ili tukufikie na wewe ubarikiwe. Tuma mbegu yako kwa imani. Mungu akubariki sana. Inua juu simu yako. Baba, naachilia baraka. Baba, naachilia kibali. Baba, naachilia neema. Baba, naachilia upako. Baba, naachilia nguvu ya uponyaji, baraka kiuchumi. Nafuta alama za toa na gawanya kwenye biashara, kwenye uchumi. Awekea kuongezeka na kuzidishwa. Ukaongezeke na kuzidishwa. Kibiashara utaongezeka na kuzidishwa. Kazini utaongezeka na kuzidishwa. Kwenye uzao utaongezeka na kuzidishwa. Nenda ukafanikiwe kwa haraka. In Jesus name. Amen. Pale ulipo waweza kutuma mbegu yako au sadaka yako kwa dhabihu yoyote unatoa kupitia namba zinazorushwa kwenye skrini yako. Namba zinazorushwa kwenye skrini yako. Unaweza kutuma mbegu yako. Unaweza kutuma sadaka yako. Unaweza kutuma shukrani yako. Unaweza kutuma mbegu ya injili. Kwa wale ambao wanasikia kwenye redio, nitazitaja namba taratibu. Andika, chukua kalamu, andika. 0 7 5 4 3 2 0 0 8 4. Nambari ya M-Pesa hiyo 0754 32 00 84. Nambari ya pili ni Tigo Pesa 0 7 1 8 3 2 0 0 8 4. 07 18 32 00 84. Nambari ya tatu ni lipa kwa M-Pesa 56 92 80 mwisho 3. 56 92 80 mwisho 3. Zote zinaleta majina kama hiyo, inaitwa Partner Arise and Shine. Zingine inaitwa Arise and Shine TV. Zingine inaitwa Boniface Mwamposa. Nambari ya Airtel Money. Kwa wale ambao wanatumia Airtel Money, usitume kwenye namba zingine, tuma kwenye namba hiyo 0 7 8 4 3 2. Ninarudia, sorry. 0 7 8 4 3 9 0 0 5 3. Yani 0 7 8 4 39 00 53. Nambari nyingine ya Airtel Money, tumia namba hii 07, narudia 06 86 3 5 9 3 0 6 0. Narudia taratibu, narudia 06 8 6 5 9 3 0 6 0. Mungu akupe neema. Nambari zingine utaziona pale za bank CRDB zitaletwa pale, utaona. Andika kwa makini. Na kwa wale ambao unatuma kutoka nje, tumia Western Union au tuma kwenye namba za simu kama unaweza kutuma World Remit. Kuna namba nyingi zinatumika kutoka nje.
Or you can use through many numbers from abroad.
Mpaka tutakapokamilisha website yetu utakuwa na urahisi wa kutuma.
Until when our website is ready, then it's going to be easy for you.
Lakini kwa sasa pambana vile vile unavyotuma.
But at the moment, fight however you can to send.
Na wakati mwingine unaweza kupata feedback zetu hatukurudishii.
Sometimes you can get a feedback.
Wanaotuma ni wengi kwenye M-Pesa.
Many people are sending through M-Pesa to know who has sent when and to answer.
Mpaka kujua huyu ametuma saa ngapi na kujibu. Kama unavyojua katika nchi zetu bado lazima tukamilishe mitandao hii na website yetu, utapata feedback vizuri.
As you've known in our countries, we need to work on this internet and our websites as well. And then you'll receive your feedback.
Kwa sasa tuvumilie tu na uwe na amani na ujue mbegu yako, sadaka yako imefika na unabarikiwa.
But at the moment, just have patience and have peace. Know that your seed has arrived and you're blessed. As long as God in heaven sees you very well, receive blessings.
Anakuona vizuri sana. Pokea baraka, nuru yako ikang'ae.
Amen. Wale wa Kenya, namba ni hizo hapo.
Amen. Kenya, those are numbers.
Andika hiyo namba, tuma kwa namba ya M-Pesa.
Write those numbers. Send it through M-Pesa, Safaricom.
Tuma mara moja na itafika mara moja.
Send it at once, and it will come to us at once.
Mungu akuinue mara moja kwa jina la Yesu Kristo.
May God lift you up in the name of Jesus.
Pokea kibali.
By our presenters.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Tuma mbegu yako na sadaka yako, baraka ziwe nawe.
Send your seed and your offering.
God bless you.
Mungu akubariki.
Neema iwe juu yako.
Grace be with you.
Amen.